Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na utekelezaji mkubwa wa ilani ya CCM kamwe kusiwafanye wana CCM kubweteka, bali wanalo jukumu kubwa kuelezea mafanikio hayo kwa wananchi, hatua ambayo itawezesha chama hicho kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika baadaye mwaka huu. Tujiunge na mwanahabari wetu kutoka Dodoma kwa taarifa zaidi.
Namleta mwenyekiti na mlege, namleta aje nani? Peperusha, peleka bendera kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Mheshimiwa Dr. Samia ametoa kauli hiyo leo Februari 5 mwaka 2025 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma wakati akihutubia maelfu ya wana CCM katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM.
Tukiangalia kazi tuliyoifanya katika kipindi hiki, ninaamini kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 hali haitokuwa tofauti. Watanzania wataendelea kutupa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Pamoja na hali hiyo, tusibweteke. Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke. Tunatimiza miaka 48 katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa.
Akizungumzia tatizo la ajira kwa vijana nchini, mwenyekiti huyo wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema.
Mfano, Chama cha Mapinduzi kimekwisha baini changamoto kubwa ya ajira kwa vijana na inatambua kuwa hii ni changamoto ya dunia nzima. Hivyo tumeanza na mabadiliko kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ili iweze kuwajengea ujuzi na utaalamu watoto wetu. Tunataka elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwape ujuzi wa kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Pamoja na mabadiliko hayo ya elimu au sera ya elimu, serikali pia inaweka programu na mipango mbalimbali ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili vijana wetu waweze kuajiriwa na kujiajiri kupitia mazingira hayo bora ya biashara.
Kwa upande wake, mgombea urais mteule wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kwa kipindi cha miaka 4 serikali mbili hizi zimefanya kazi kubwa katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa kipindi cha miaka 4 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni sababu tosha ya kuwafanya Watanzania waendelee kukiamini na kukichagua chama chetu kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu na wapenzi wa CCM, kila mmoja kwa nafasi yake ayatangaze mafanikio ya chama chetu na kuwaomba Watanzania wote waendelee kukiunga mkono ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo. Watanzania wanaamini kauli ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa aliposema, bila ya CCM imara nchi yetu itayumba.
Hivyo hatuna budi kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kuwa imara ili nchi yetu isiyumbe na izidi kupiga hatua za maendeleo.
Mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana kwa imani na heshima kubwa ulionipa ya kunipendekeza, kwanza kunipendekeza kuwa katibu mkuu wa CCM, lakini sasa kunipendekeza kuwa mgombea mwenza mteule kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maneno mazuri yanayobeba hisia ya shukurani yangu kwako kwa imani kubwa ambayo umenipa.
Sana. Nilipigiwa simu na chombo kimoja cha habari kuniuliza kama ndio kampeni ilikuwa imeanza, na mimi nikawaambia kampeni itakuja baadaye, sasa hivi tuna testi mitambo. Na nataka niwaambie mitambo inaendelea vizuri, na katika kutesti unafunga hapa na pale kama kuna tatizo, lakini hali ya wananchi wanaunga mkono kwa dhati mapendekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupewa mitano. Nikisema Samia mseme mitano.
Kauli mbiu yetu ni nini? Kauli mbiu yetu ni nini? Umoja wetu. Kauli mbiu yetu ni nini? Kauli mbiu yetu ni nini? Umoja wetu.
CCM imetumia maadhimisho hayo kufanya tukio kubwa la kuwatambulisha wagombea wake upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ule wa Zanzibar. Kutoka Dodoma, GMTV.